Mpaka uwanja Taifa. Pale mnaingia, mnawekwa eneo lenu maalum, na wakati wote mtakaofika pale kutoka saa 8 mtakapokutana pale Serena mpaka mnapofika uwanja Taifa ni bites, mwendo wa vinywaji vyepesi vyepesi, wakati wote unapoangalia mpira, wakati wote. Na gari ile baada ya mpira inawachukua tena huu na escort mpaka Serena, unachukua gari yako. Tumefanya hivi kwa sababu gani? Kuna demand kubwa ya watu ambao wanataka kuja mpirani, lakini kwa sababu ya mikanganyiko tofauti tofauti wanashindwa. Kuna corporates nyingi hapa zina uwezo wa kununulia wateja wao tiketi, makampuni tofauti tofauti, Voda, TBL, nani na makampuni yako mengi, SportPesa, wanaweza kanunulia washirika wao wa kibiashara, wabia wao, wakanunulia wateja wao. Kwa kuanzia tumeweka tickets, tuna create vitu ambavyo vitamfanya mtu wa kawaida apende kuja mpirani, bosi mkubwa kama Kaniki apende kuja mpirani, kila mtu aje mpirani, kila mtu aje mpirani. Kwa hiyo tumeweka hiyo tickets za Platinums ambazo zitakuwa na facilities hizo. Kabla jezi zishakuja jezi. Lakini sasa ajenda nyingine ni jezi. Hizi ni jezi. Hii ndio jezi yetu ya msimu ya away. Umeona chuma hiki? Hii jezi tunavaa away. Tutaivaa Kinshasa hii. Hii ni jezi yetu ya nyumbani tutakaoivaa Dar es Salaam kesho kutwa. Ina alama mbili. Moja wapo ni hapa. Tumeweka alama mahususi. Hizi jezi kwa sababu ya kuwapa nafasi washabiki wetu, tumezipa punguzo maalum. Tunataka sio mshabiki ajae tu, kujaa sisi tunajaa, tuna shida hiyo, mtu hawezi kuzuia hiyo, limeandikwa na Mungu. Lakini tunataka kila mwana Simba avae jezi. Tumetoa punguzo maalum, jezi zitauzwa shilingi 15,000 hizi kutoka bei awali 25,000 hizi. Lakini tunajua wako wapigaji. Tumeweka mpango na hii kusema kweli tusitafutane lawama. Atakayekutwa na jezi feki kuanzia leo mpaka siku ya mchezo pale Taifa, tusitafutane muhali. Tumeshaongea na mamlaka na tutalisimamia, na imeundwa kamati maalum ya kuhakikisha kwamba tunakamata watengenezaji na wauzaji wa jezi feki. Shekhe, na sisi washabiki, kwani tukubali kununua jezi feki kwa bei ile ile wakati hii jezi kuna alama hii hapa? Hii hawezi kukopi mtu kwa sasa hivi. Hawezi. Sisi washabiki wa Simba ndio tuwe wa kwanza kwa sababu hawa wanatupunguzia mapato. Simba ndio club pekee ambayo inapata mapato yake, moja ya revenue yake ni kwenye jezi, nyingine hawauzi mzee. Alafu mtu anakataa Simba sio timu kubwa. Damn it. Nani mkubwa? Tunauza peke yetu nchi 200 millions katika kipindi cha miaka mitatu tumepata kwenye jezi. Hakuna klabu inafanya hivyo nchi. Mimi nabisha bisha, tuna ushabiki, kuna timu nyingine. Timu kubwa ni moja tu nchi, na tutavuka huko. Here. Yes. Tumeuza sisi miaka mitatu minne imetuingiza karibu 200 million. Ambazo watu wengine wanaweza wakachangisha bakuli miaka 8 hawapati wewe. Sio mchezo. Mzee. Sasa Mswahili mmoja anatoka anauza jezi feki. Mimi wakati kwenye vitu serious vinavyohusu klabu yangu, I'm ready kutuangalia mpira.
Kabisa ni kuongoza jeshi na jopo la watu wana Simba wenzangu wa kushirikiana na polisi, kamata tu watu wanaohujumu club. When it comes kwenye Simba mimi siko masiara kabisa. Ndio maana.